Na Irani alivyokuwa mtu hatari, mkitaka kujua wale jamani hatari, wale sio Waarabu, wale ni Waajemi. Mkitaka kujua wale ni watu hatari, hawaombi msaada kwa mtu yoyote kwenye hii vita. Yaani hawajataka ushirikiano wa Korea, hawajataka ushirikiano wa Russia, hawajataka ushirikiano wa Uturuki. Jamaa yuko mwenyewe vitani. Lakini Israeli yuko na ushirika na Marekani. Na Marekani anaomba ushirika kwa wenzake wa NATO, Ufaransa, Uingereza, anaomba washirikiane wamvamie Irani. Lakini Irani mpaka muda huu hajaomba ushirikiano kutoka kwa mtu yoyote. Hatua ya awali ilikuwa wakijua kwamba tukiwaua viongozi wao tumeimaliza Irani, na raia wataingia barabarani, Irani tunaipindua, tutaweka vibaraka wetu. Lakini kilichotokea ndio kama wamechochea moto kwenda kuwaua. Tena bora yule mzee alikuwa na busara na hekima, yule mzee alomuua Ali Khamenei, yule alikuwa na hekima na busara. Hao walioingia sasa hivi ni vichaa bwana. Hao walioingia sasa hivi ni vichaa. Marekani anapitia mlango wa nyuma kupitia Italy kwenda kwa mazungumzo, wale jamaa wanaambia wao wameanzisha vita, sie ndio tutajua vita itaisha lini sisi. Wale jamaa walivyokuwa ni vichaa. Viongozi wa sasa hivi wa Irani walioingia hawasikii la muadhini wala mnadi swala, wao wanapiga tu, na mapigo yao baada ya iftari. Wakimaliza kufuturu wanakwambia ndo tunapiga. Juzi juzi kuna bomu moja laitwa hypersonic. Jamaa walituma lile bomu, dunia imeshangaa. Yaani ni bomu ambao la kweli likitoka hypersonic latoka laonekana moja, lakini likifika eneo la target lile bomu huwa linajigawa hiyo, yaani yanakuwa mawili yanajigawa. Waisraeli wanasema hawajawahi kuona teknolojia kama hiyo duniani tangu dunia kuumbwa. Ile mifumo ya kuzuia inashindwa. Yaani wale Wairani ni viumbe wa ajabu kweli kweli. Yaani wana teknolojia ambayo Mwisraeli anashangaa, mifumo yake inashindwa kunasa yale mabomu. Wanakwenda kwenye target, wanapiga na watu wanakufa. Na Tel Aviv ninavyozungumza hivi imechakazwa vibaya sana. Ila wewe uonyeshwi. TV kama Al Jazeera, TV kama CNN, zote ni TV za Mayahudi. Uonyeshi uhalisia wa kile kinachotokea. Wao watakupa information wanayotaka wao. Kwa hiyo taifa lilobaki sasa hivi ambao laipigania Middle East, ambao ni ardhi ya kimkakati kwa Waislamu, ni Irani peke yake. Sasa ukiachana na ushia wao waliokuwa nao, huo ushia waliokuwa nao ukiachana nao, lakini wale ndio watu waliobakia ambao si kama Waislamu tunajifariji kupitia wao. Yaani itakuwa ni ajabu mimi nikimuona Muislamu anaanza kuiponda Irani. Sasa unaiponda vipi Irani wakati wale ndio wanaitetea Middle East? Yaani unaiponda vipi Irani watu ambao wanapigana na Mazayuni ambao wamechukua msikiti wa Waislamu, Masjid al-Aqsa, unaiponda vipi? Unajua kuna kitu kimoja kwenye sheria kinaitwa akhafu dhararaini. Yaani inawezekana mashia wakawa hawafai. Si unanielewa? Mashia hawafai. Lakini huku kuna mazayuni. Hao mazayuni hao. Sasa ukiwapima kati ya mashia na mazayuni, bora ya hawa mashia kuliko ni hawa mazayuni. Maana hawa mazayuni wanafanya mauaji pale, wanaua. Wale mazayuni wamechukua msikiti wetu wa Aqsa, wanafanya wanavyotaka wao. Sasa bora nani? Bora huyu Shia huyu mzayuni? Bora huyu Shia. Wakifanikiwa kummaliza Shia, nani atabakia kuwa salama? Hakuna atakayebakia kuwa salama. Kwa hiyo watu waliobakia pekee ni hawa wa Irani. Sasa kimsingi ni kwamba Middle East ni ardhi yetu Waislamu, na ni ardhul mahshar, ni ardhi ambayo Waislamu watakusanywa pale kwa mujibu wa hadithi niliyoisoma ya Mtume. Japo ulama wamehtilafiana kwamba itakuwa Sham, Yaman, na wako wanaosema itakuwa ni Palestine, lakini kauli yenye nguvu ya wanawachuoni kwamba ardhul mahshar, wanadamu watakusanywa siku ya kiyama katika ardhi ya Palestine. Kwa hiyo ni ardhi yetu ya kimkakati, iwe itakavyokuwa, ile ni ardhi yetu ya kimkakati, na kuna kila sababu yasiye kuombea ushindi tuweze kupata ardhi yetu irudi kwenye mikono yetu. Hii vita inayoendelea leo sio ni kuomba dua tu wale mazayuni washindwe. Washindwe. Wale mazayuni washindwe. Wakifanikiwa kushindwa wale, at least kidogo pengine wale Waarabu wanaweza wakazinduka. Lakini wapo katika usingizi mzito, maskini ya Mungu. Usingizi mzito ambao hauna mfano wake. Leo tunavyozungumza Saudia kumeruhusiwa majumba ya kamari. Sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tunatazama haramu ya Makka, ile ardhi ya Saudia, Ni ardhi yetu ya kimkakati, ndio ardhi ya Mtume Muhammad. Lakini leo kuna kamari, leo kuna pombe, leo kina Nicki Minaj wanakwenda kucheza mziki pale uchi. Leo yani imekuwa ni ardhi ambayo shamba la bibi, kila mmoja anaingia kwenda kufanya pale anavyotaka yeye. Nenda kaangalie Jordan ilivyokuwa, nenda kaangalie nchi kama Lebanon ilivyokuwa, nenda kaangalie Syria, nenda kaangalie Iraq. Yani nchi zote ambazo ni strategic za tunaamini hizi za Kiislamu zote zimekuwa hazifai. Sasa Waislamu tunajivunia na nchi gani? Tukasema kwamba hii sasa ndo nchi yetu tunajivunia nayo, kwamba Waislamu wanatamba, hata tukigusa duniani tunaamini hawa wanaweza kututetea. Ipi? Kwa hiyo ile ni ardhi yetu ya kimkakati na ndiyo ardhul mahshar, ardhi ambayo wanadamu watakusanywa pale katika ardhi ya Palestina. Lakini pia imetoa wanawachuoni wengi. Imam Shafi ni mzaliwa katika ardhi ya Palestina. Inawezekana watu wengi hawajui Imam Shafi rahmatullahi ta'ala alayhi, yule ni mzaliwa wa Palestina, Palestine mule ndani. Na mitume wengi wana asili ya pale Palestina. Wako baadhi wanachuoni wanasema ikiwemo Luti, ikiwemo Saleh, wote ni wana asili ya Palestina. Na mitume wengine, ile barakna haulahu Mwenyezi Mungu aliposema tumevibariki vilivyokuwa pembezoni mwake, Al-Imam Qurtubi katika tafsiri yake anasema dufina haulahu al-anbiya was-salihin, kwa sababu pembezoni mwa msikiti wa Aqsa wamezikwa mitume na manabii. Barakna haulahu, bali Mwenyezi Mungu ameweka baraka ya mafuta, rasilimali na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo katika tauhid misikiti iko mitatu: Haram ya Maka, Madina na msikiti wa Aqsa Palestina. Kwa hiyo ile ni ardhi yetu. Kwa hiyo ukiona vita inaendelea kama hivi, ujue kama makini, omba Mungu tu wasije wakauvunja na msikiti wenyewe ulio pale.